Message Reverend Felix alikuwa anataka nikujulishe. Amesema alikuwa anatarajia utaweza tukimaliza tuende kanisani pale ili wakuombe, lakini kwa sababu umeitwa kuna shida kidogo tu, ile hata najua hiyo ni ile tunaweza maliza hapa Bomet, lakini kwa sababu nimetumwa lazima niseme pale mahali wanaenda kujenga hiki kikanisa. Let me use English. Where they intend to build the sanctuary, the big church. Kuna watu wa Kenya Power wali encroach. Felix, nimemaliza hiyo ingine ndamaliza kwa ofisi. Alafu atashughulikia. I needed to share that message because nimeambiwa niseme. Kwa hivyo tutapanga, alafu kabla hatujaenda kuweka foundation stone utatusaidia tulainishe. That was the message. Asante sana waziri, tutaweza kukuachilia pole pole. Mheshimiwa Joyce, tafadhali uje uwasalimie Wakristo, alafu kisha tutazidi pia kuwakaribisha wale wageni ambao wamekuja kukaa na sisi kufanya kazi ile ya kanisa.
Tusalimiane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Your Excellency the Governor, Mheshimiwa CS Chirchir, Mheshimiwa Majority Leader, the Area Senator, Mheshimiwa Kilel, the Area MP, Mheshimiwa Sigei, Mheshimiwa Brighton, Mheshimiwa Beatrice Adagala, our first governor, Mheshimiwa Speaker and the MCAs present, the CEO Tenwek, Dr. Shem, our regional director and all pastors present, the deputy governor, and of course, our mom, Dr. Chen Langat, and our PS, Madam Aurelia Rono, whom I think she played the key role in terms of having the Prime Minister today in our church, Bomet. Wacha nichukue nafasi ya kipekee kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha siku ya leo tuweze kufika mahali hapa, kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ile kazi ambayo ametupa, kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wa kipekee ambaye ametulinda kuanzia hii mwaka mpaka mahali tumefika. Our Bishop, umetuongelesha na tunataka kusema ya kwamba sisi kama viongozi, mahali tunajifichia na mahali tunategemea ni kanisa, na kanisa ndio imetupeleka mpaka mahali tumefika. Wacha niseme ya kwamba our Prime Minister, you've been a great person, and I want to remind you that Bomet loves you. I used to tell my governor and the PS Aurelia that when I was serving here as the mayor, you gave us three things. One is the Bomet market, which you gave us 50 million, and our women are happy today. Secondly, Your Excellency, is the tarmacking of this town, where you gave us together with the PS, then PS Kirui, you gave us 10 kilometers of tarmac in this town. We want to remind you that you have something, you have a legacy in this county. And thirdly, is standing with the president. We'll never get tired to tell you thank you. And also to tell you you're welcome. Feel at home, this is your home. You are home. I want also to assure you that there's a leadership of Bomet. Anything that you're going to decide, every step that you're going to take, we are going to work with you. So be strong. We know the government has been having a number of challenges because of the previous government shortcomings. But I want to thank you because as we speak now, things have changed. The economy is really changing, and that is the target that we are targeting as the Kenya Kwanza team, led by His Excellency, the President, and being there for them, for him as his assistants.
Your Excellency, I also want to say that another step that you've taken is to come to the church. I belong to African Gospel Church. This is my local church, and we are humbly and we are really grateful because of the step that you've taken to come to be with us today. Tunasema asante. Hatuchukulii kwa mzaha kuja kwetu hapa, kuja kwako hapa, tunasema asante. Your Excellency, sitakataa kuongea mengi. Najua viongozi bado wataongea. Muda pia inayoyoma na najua bado uko na safari ya kwenda. Ningependa tu kusema jambo moja, ya kwamba hapa sisi ni wauzaji wa vyakula. Na ningependa kusema, Your Excellency, mambo ya fertilizer imetuletea tisho kubwa sana. Na tungeomba, kwa sababu najua hii ni serikali yetu, ya kwamba wale wahalifu wote, hata kanisa nilikuwa naona the core values of the church, one of them is the accountability. Your Excellency, watu wetu wa ofisi waajibike, na wasipoajibika wang'olewe, wakulima wapate haki yao. Hiyo tu, Your Excellency. Mwisho kabisa, tuko na changamoto. Kama kanisa la HC tuko na mashule mengi ambayo tunasimamia kama kanisa. Tuko na changamoto la walimu, walimu hawatoshi pale shuleni. Na la pili, tuko na changamoto ambaye pia ningependa kuomba muwe mkipea nafasi makanisa ambayo wako na mashule ambayo wanasimamia, ili muwasikize, ili tuweze pia kuistrengthen hiyo our institution, Your Excellency. By so saying, Your Excellency, we have a number of teachers wenye walimaliza shule 209 mpaka saa huu, Your Excellency, bado hawajaajiriwa kazi. Ningependa kusema ya kwamba wameajiriwa kazi, kanisa pia wanang'ang'ana, hawajapata walimu wa kutosha. Tuangalie, najua serikali iko na mpango, lakini tuangalie vile tunaweza saidiana pamoja. Otherwise sitaki kusema mengi, najua majority leader bado ako hapa. Ningependa pia kumpea pongezi kwa sababu ya kazi nzuri ambayo anafanya kule Senate, wakiongozwa na mheshimiwa seneta wetu, na ile kazi ambayo wabunge wetu wanafanya. Tunasema ya kwamba tunashikilia serikali, tutaenda pamoja, na najua Mwenyezi Mungu atatusaidia ili tuweze kuyatekeleza yale tulihimiza wananchi. Otherwise sitasahau pia kusema niko na kijana moja ambaye amekuwa nawe sana. Tafadhali asimame, Peter Kiprotich. Huu kijana ni kijana wako sana. Kila saa ukimpata, Mudavadi, Mudavadi, Mudavadi. Your Excellency, ndamleta kule kwa ofisi yako. Otherwise tunakupenda. Kuna makansolas pia ulifanya nao, kina Barsumei, kina Kalia. Wacha nikwambie uko na support yetu, tunakupenda. Karibu nyumbani, na tunashukuru ile kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Aurelia anafanya. Asante na Mungu awabariki. Kongoi.
Asante sana, Mheshimiwa Senator Commissioner Joy.